Asante sana Melissa TV kwa kututembelea sisi watu wa Mukuru kwa Reuben. Mimi kama Mkenya mzalendo naona Rigathi Gachagua kuenda pale Amerikani kuambia watu siri ya hapa nchini si mbaya. Juu kama hii mtu inaitwa Rigathi Gachagua ametuambia Mr. Ruto, wewe unakutana na Al-Shabaab day and night. Sasa tungeomba tuulize jameni, kama si Gachagua kutuambia hii mtu inapatana na Al-Shabaab, mimi Mkenya wa kawaida ningejua aje? Sasa nikiangalia we Gachagua, ningekuomba kama uko na nguvu na uwezo, usiende US peke yake, peleka hii mtu kule ikafungwe huko, ikaange huko jela. Juu tukiangalia hii jamaa anajaribu kusaidia sisi wa Kenya. Kama huyu jamaa anaweza enda Amerika aseme hii mtu iache kupiga watoto wa Kenya risasi, sasa ni siri gani ingine tunataka? So nikiangalia Rigathi Gachagua, huyu jamaa intelligent yenye ako nayo inashinda hata ya Moi. Juu nikiangalia yale mambo anasema na inatendeka. So we Mr. Ruto, wewe ningeomba nikuambie hivi, wewe kama unapatana na Al-Shabaab, ningeomba wale wa Al-Shabaab wasahau kubolish sisi wa Kenya, waende wakupige pale State House, si ndio? Ndio hii mtu ituondokee jameni. Kama mimi Mkenya nimechoka kutaja Ruto kila wakati. Huyu Ruto anaenda anaambia polisi ati piga vijana risasi, na unataka tuende tuongee na hii mtu, kumaanisha hii mtu yenyewe ijielewi. So mi ningeomba ni caution Mr. Ruto, yeye alisomea shule gani? Mnatuambia hii mtu ni doctor, ati iko na degree. Sasa mi ningeomba niulize Wakenya, hii mtu degree yake ilitoka wapi? Mi nikiwa question hapo naona hii mtu hii degree ni kama alinunua, si ndio? Juu chenye anafanya si mtu amesoma. Mimi siwezi sema mtu apigwe risasi. So we Gachagua, sukuma hii mtu kabisa 2027 hata isisimame hapa Kenya, iende ikasimame Uganda. Juu kama mimi Mkenya nimechoka kumpata kwa ballot. Siombi nipate hii mtu kwa ballot tena, si ndio? Hata Wakenya wamesema hii mtu iende isimame Uganda, si ndio?
Kabisa.
Iende isimame Uganda, si ndio?
Kabisa.
Hii mtu sisi kama Wakenya ndo tumesema tumechoka nayo. Na wewe ile maswali ulikuwa unatuuliza ati utatoka uende wapi? Naomba nikuambie wewe ni Mkenya, uko na kwenyu. Kwenyu ni Sugoi. Wewe toka uende Sugoi na hakuna Mkenya atafuata wewe huko, si ndio? Juu tumechoka na hii mtu jameni. Kwa hivyo ningeomba Rigathi Gachagua, hii jamaa ni dume. Kama nimeona opposition strong na opposition yenye inaleta maendeleo ni ya hii mtu inaitwa Gachagua. Amesukuma hii jamaa inaitwa Ruto, hata saizi nywele inaisha kwa kichwa bwana. Yaani yeye ndo analala na pesa, lakini saizi amekonda kuniliko. Kumaanisha hii mtu hailali, si ndio?
Ndio.
Sasa huyu Gachagua amenifundisha hadi ukiachana na mtu ama ukiachana na girlfriend usikubali akuwe na amani, sukuma yeye hadi akurudie, si ndio? So naomba niulize hii serikali yetu, tumeona hapa juzi wametuambia hii kitu inaitwa e-Citizen, wameiba shilingi bilioni 11. Na wewe Ruto, wewe mwenyewe ndo ulilaunch hii kitu, alafu unatutumia watu ya kwamba ati pesa ya serikali ijapotea, ili hali mfanyi hesabu ya serikali imetuambia bilioni 11 imepotea kwa ile akaunti ya e-Citizen. Sasa Ruto, jameni, sisi wa Kenya ni maskini, mbona unakula sisi maskini? Ulituambia we ni tajiri, ulituambia we ni hustler, na wewe saa hizi tunajua we ni tycoon. Mbona wewe usikae na ile pesa yako kidogo uko nayo, na sisi hii ingine ya Wakenya itusukume mbele? Juu tukiangalia hii pesa imeibwa na ni ukweli. Ule mama mwenye anafanya hiyo hesabu ya serikali, mimi niko sure hajadanganya Wakenya. Najua hiyo pesa imepotea na hao wamekula, si ndio? Ona saa hizi ati hao watu wa SHA wanatuambia kuna kitu inaitwa biometric, ati mgonjwa mwenye ako ICU ati lazima aweke kidole tena. Sasa hii mnatubadilisha leo day and night, kwani nyinyi mjatosha kupora sisi wa Kenya? So sisi tumechoka na uongozi wa hii KK government, yaani Kenya kwisha government. Tungeomba William Ruto, mi nakuomba tu kama rais wa Kenya, si uresign leo tufurahie. Unajua mimi jana bwana, nimeenda nikiangalia news kidogo, nikapatana na breaking news. Sasa mi nikipiga makofi ya kwamba Ruto ameresign, napata ni ndege imeanguka jameni. Sasa mi nilikasirika sana, nilikuwa nadhani ile breaking news ni ya Kasongo amesonga, nikapata huyu jamaa hataki kusonga bwana. So Wakenya na walai 2027 mahali popote utaona hii sura ya Ruto usiekelee kidole hapo, si ndio? Tunaweza pigia hata mtu mwingine, lakini Ruto Na hiyo PhD yake, hiyo yake ni ya kununua. So mimi najua masomo yangu kama Malakwe inashinda William Ruto. Mimi Ruto kwa kitabu hawezi nipeleka mahali, na ndio sababu yeye anatuongoza kulingana na venye yeye anataka, si ndio? Yeye ameshinda kuongoza boma yake, ati tunampea chance ya kutuongoza sisi. Si kwanza aende aongoze kwake, tuone ile msichana yake inaitwa ile msichana yake TikToker, ikiachana na hii maneno ya upuzi inafanya huku kwa TikTok, aachilie mahustler sisi wenye tunajitengeneza hapa kwa media, tujitengeneze sawa sawa. Lakini Charlene saa hizi ati ni mtoto wa rais, vitu zenye anafanya huko hata hazionyeshi yeye anatoka kwa rais. So we my friend, ningeomba kama Mkenya na hii mambo na si wa Kenya, tukuende tufunge na tuombe, tukifika 2027 tusikie Ruto ameenda kusimama huko Uganda. Juu mimi nikipiga hesabu yangu venye nilimwona na ile mzee ya huko Uganda, ile inaitwa Kaguta, yani ile kitu ngumu ngumu, inamaanisha ya kwamba Ruto ako na mpango ya kutosimama hapa Kenya, aende asimame Uganda, si ndio? Na jameni, tunajua 2027 maneno itakuwa mzuri. Asante sana